Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Juni 18 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia na kuweza kukusogezea taarifa zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe tu ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Moja kwa moja mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Champion, lipo gazeti la Sport Extra, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uelekeo, lakini lipo gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mzalendo, gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Majira, gazeti la Raia Mwema, pasipo kusahau gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiandikwa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele pamoja kwa kukolezwa kwa wino mkubwa kutoka kwa gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Profesa Nasreddine Nabi ambaye alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini yupo Fiston Kalala Mayele pamoja na goalkeeper nambari 1 wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na mzungumzia Djigui Diarra. Na habari hii inasema Nabi awataja Diarra Mayele Kaizer Chiefs. Nabi awataja Diarra pamoja na Mayele Kaizer Chiefs, aanika kila kitu, asisitiza atarudi Yanga. Katika ukurasa 22, ukurasa 9 na ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Sport Club ya saini watatu faster, Simba Sport Club ya saini watatu faster, huku Robertino achekelea asema mambo bado yanaendelea katika dirisha kubwa la usajili ambako kuna vyuma bado vinaendelea kushuka. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Taifa Stars twenzetu AFCON, Taifa Stars twenzetu AFCON, ambako leo hii wanacheza mchezo dhidi ya Niger katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Azam FC yainunua Barabao Queens, Azam FC yainunua Baobab Queens, ni katika kuweza kuhakikisha kwamba wanafuata zile kanuni lakini sheria za CAF kuweza kufuzu au kuweza kushiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho katika msimu wa mwaka 2023-24, ambako miongoni mwa kanuni au sheria ambazo zinahitaji mshiriki ambaye anashiriki katika mashindano hayo aweze kuwa na timu ya wanawake. Hivyo Azam FC ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa haina timu ya wanawake, wameweza kuinunua hii Baba Queens ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakidhi vile vigezo vya kuweza kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho katika msimu wa mwaka 2023-24. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandikwa ilikuwa lazima Nabi aondoke, ilikuwa lazima Nabi aweze kuondoka. Katika ukurasa 21 na ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi 2.3 bilioni ni kiasi ambacho pesa ambayo ameweza kuivuna klabu ya Yanga Afrika mara baada ya kuweza kufika kunako hatua ya Fainali ya kombe la shirikisho ikiweza kupelekwa na kocha Profesa Nasreddine Nabi. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika usajili striker mpya Man U ni shida, usajili wa striker mpya Man U ni shida, katika ukurasa 7 na ukurasa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Champion. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Champion, kuna habari picha hapa ikimuonesha kuna kocha hapa ambaye anaonekana hapa, na habari hii inasema kocha mpya aanza na winga wawili, kocha mpya aanza na winga wawili kunako kikosi cha Yanga Sport Club. Ni yule mrithi wa Nabi atajwa Simba Sport Club, lakini pia Ibenge naye afunguka. Kocha mpya aanza na wawili kunako kikosi cha Yanga Sport Club ni yule ambaye ni mrithi wa Nabi atajwa kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ibenge naye afunguka katika ukurasa 21 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Champion linaandika Simba Sport Club yashusha mashine mbili usiku mnene. Simba Sport Club yashusha mashine mbili usiku mnene, wafichwa katika hoteli moja huku jijini Dar wakisubiriwa kuweza kupewa mkataba, huku Jean Baleke akienda kunena na hao mastaa ambao wameweza kusajiliwa katika ukurasa 21 na ukurasa 7 gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Champion linaandika kigogo Yanga awakabidhiwa faili la striker wa Kafu. Kigogo Yanga akabidhiwa faili la kigogo wa Kafu, huku Belgam afunguka kuzichukua jezi za Zidane. Belgam afunguka kuchukua jezi ya Zidane. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema fagio la Robertino vilio vya tanda vya tawala. Fagio la Robertino vilio vya tawala kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo Okra lakini yupo Joash Onyango pasipo kumsahau namuona Pape Ousmane Sakho ni miongoni ambao fagio hilo limeweza kuipitia. Ni habari ambayo imeweza kuripotiwa na gazeti la Champion kunako ukurasa 21 na ukurasa 9 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Champion, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Sport Extra. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Sport Extra, kuna habari picha hapa ikimuonesha ambaye ni mrithi wa Nabi na ni Mfaransa huyu, na habari hii inasema mrithi wa Nabi Yanga Sport Club Mfaransa ndani ya nyumba. Mrithi wa Nabi Yanga Sport Club Mfaransa ndani ya nyumba ni yule ambaye ameweza kuifundisha Aziz Ki, lakini pia ni fundi wa mpira wa pasi nyingi. Mfaransa wa Nabi, Mfaransa ambaye ni mrithi wa Nabi ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club ni yule ambaye ameweza kumfundisha Aziz Ki, lakini pia ni mfundi wa pira ya pasi nyingi. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Sport Extra linaandika sawa dogo akiingiwa kifua Simba Sport Club, sawa dogo akiingiwa kifua kutoka kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini beki awagawa vigogo Simba Sport Club, beki awagawa vigogo ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Joash Onyango, huenda ndio beki ambaye ameweza kuwagawa wekundu wa Msimbazi Simba vigogo hawa, ambayo wengine wanasema pewe mkono wa kwaheri, lakini pia wengine wanasema bado tunamhitaji kuweza kumtumia katika msimu unaokuja mwaka 2023 24. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Sport Extra linaandika kocha wa Stars ahidi AFCON 2023. Kocha wa Stars Idi AFCON mwaka 2023. Ni katika mchezo wa leo ambako Taifa Stars inashuka dimbani kuweza kucheza na timu ya Niger majira saa 10 kamili za jioni, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa kunako uwanja wa Mkapa majira saa 10 kamili za jioni. Lakini pia katika gazeti la Sport Extra linaandika Luis Miquissone Msimbazi tena, Luis Jose Miquissone Msimbazi tena, yapitisha fagio zito majembe mengine mapya ya balaa ya Simba wapitisha fagio zito, majembe mengine mapya ambayo yanakuja ni balaa. Yupo mchezaji ambaye aliwahi kukipiga kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Luis Jose Miquissone, ambao unaambiwa tayari amekwisha kumalizana na vigogo na mabosi wa kule Msimbazi kuweza kuhakikisha kwamba katika msimu wa mwaka 2023-24 naye anarudi kuweza kukipiga kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Sport Extra linaandika Yanga tumepokea ofa ya Mayele. Yanga Sport Club wafunguka, wameweza kupokea ofa ya Mayele. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Extra, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakiwa katika uwanja wa mazoezi wakijiandaa na mchezo ambao unachezwa leo hii dhidi ya timu ya Niger. Na habari hii inasema karata muhimu Taifa Stars leo, karata muhimu Taifa Stars leo, ambako naambiwa kikosi cha timu ya Taifa Stars chini ya kocha mkuu ambaye anakingoa kikosi hiki wameweza kuzichanga vyema karata zao ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi ili kuweza kufufua matumaini ya kuweza kufuzu AFCON katika msimu wa mwaka 2023. Na habari hii inasema Kaze awaita Yanga mezani. Cedric Kaze ambaye ni kocha msaidizi ambaye mkataba wake umekwisha kumalizika ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika awaita tena Yanga Sport Club mezani, na unaambiwa baadhi ya masharti ambayo ameweza kuwapa Yanga Sport Club katika kuweza kusaini mkataba mpya ni sharti la kuweza kutaka ukocha wa kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Je, Cedric Kaze ataweza kupewa mikoba ya kuweza kuinoa Yanga Sport Club kama kocha mkuu au viongozi watambakisha kama kocha msaidizi kama ilivyokuwa kutoka katika msimu mpya ulioisha chini ya kocha Profesa Nasreddine Nabi, au ataweza kutimkia kunako vikosi ambavyo anahusishwa na timu ya Singida Fountain Gate? Katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Simba Sport Club unyonge sasa basi, Simba Sport Club unyonge sasa basi, ni kauli ya mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi Simba Try Again ambaye ameweza kufunguka na kuweza kuambia wanachama, mashabiki, wapenzi, lakini pia wadau wa soka ambao wanaipenda Simba na wanaikubali Simba. Ameweza kufunguka kwamba Simba Sport Club unyonge sasa basi, ni mara baada ya kuweza kusaini mkataba wa jezi na mdhamini mpya ambaye atakuwa msambazaji lakini pia mzalishaji wa vifaa na jezi mbalimbali vya Simba, na mzungumzia Sunderland the only one, na unaambiwa sasa wameweza kupania usajili lakini pia wataleta mizigo ya maana katika dirisha kubwa la usajili ambalo linafunguliwa katika msimu huu wa mwaka 2023 24. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Julio azipigwa mkwara Simba na Yanga. Julio ambaye ni kocha mkuu wa KMC azipiga Simba na Yanga mikwara mara baada ya kuweza kusalia na kuweza kunusurika kuweza kushuka daraja katika msimu wa mwaka 2022-23. Na gazeti la Habari Leo linaandika Mbosso afurahia mapokezi yake. Mbosso afurahia mapokezi ya kazi yake. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Spoti Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha nahodha wa timu ya Taifa Stars Mbwana Samatta, lakini pia namuona Simon Episode Msuva, na habari hii inasema Taifa Stars kuzika ama kusafirisha leo. Taifa Stars kuzika ama kusafirisha leo ni katika majira ya saa 10 kamili za jioni pale kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa ambako Taifa Stars itamkaribisha Nigeria katika mchezo wa kuweza kufuzu AFCON mwaka 2023-22 ambako unachezwa na unaambiwa sasa mchezo wa leo ni wawe kuweza kuamua je, yale matumaini yanafufuka au basi matumaini yataenda kupotea moja kwa moja, ni kuweza kupata alama tatu katika uwanja wa nyumbani. Mashabiki mnaomba kuweza kujitokeza kuweza kuipa support timu ya Taifa Stars. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Uelekeo inaandika madereva wa Mercedes waongoza Formula 1 Canada. Lakini pia habari nyingine inasema Dr. Kikwete mgeni rasmi katika Samakiba. Dr. Kikwete mgeni rasmi kwenye Samakiba, huku Azam thank you Agrey Morris. Azam FC wamwaga Agrey Morris kunako kikosi chao, huku timu tatu za basket zajiondoa mashindanoni. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha Zitto Zuberi Kabwe, na habari hii inasema wanawake na kilio cha maji Pampers pamoja na mawigi bei juu. Wanawake na kilio cha maji Pampers pamoja na mawigi kupanda bei. ACT bajeti matundu. Haya hapa ACT wafunguka na kuweza kutoa maoni katika bajeti mpya, na waweza kutoa maoni yao katika sehemu ambako kuna matundu ambako ipo bima ya afya kwa wote, lakini pia kilio vifaa vya ujenzi pamoja na tozo mpya ya mafuta. Chama cha ACT Wazalendo cha chambua bajeti maeneo yenye maumivu aweni, lakini pia wala hoji wataka kuanzishwa kwa kodi ya vikao serikali na sekta binafsi. Zitto alia na bima ya afya katika ukurasa wa 21 ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mashirika mzigo kitanzini, Samia anoa panga lake. Mashirika mzigo kitanzini, Rais Samia anoa panga lake kuweza kuyafyekelea mbali. Katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika usajili wa watoto ni bure, ada juu ya 100%. Usajili wa watoto bure, ada juu 100%. Katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika alijua kwa kuchana mashine ambao ajiua kwa kuweza kuichana shingo yake na mashine ambao ni habari ambayo ni ya kusikitisha ambayo imeweza kutokea huko Kilimanjaro ambako mwanaume mmoja ameweza kujua na kuweza kupoteza maisha mara baada ya kuweza kujichana shingo katika mashine ya kuweza kupasulia mbao. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaripoti matumizi hasi ya TEHAMA, tishio jipya katika kuzalisha wahitimu vilaza. Matumizi ya hasi ya TEHAMA tishio jipya katika kuzalisha wahitimu vilaza. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi Linaandika wanafunzi 41 wauawa kinyama usiku Uganda. Wanafunzi 41 wauawa kinyama usiku huko Uganda. Ni taarifa ya kusikitisha, taarifa ya majonzi ambayo imeweza kutokea huko nchini Uganda, ambako naambiwa wanafunzi zaidi ya 41 wameweza kuuawa kinyama katika usiku wa kuamkia hapo jana huko nchini Uganda. Katika ukurasa 4 na ukurasa 5 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikionyesha uongozi wa benki ya NMB, lakini pia yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ameweza kushikilia hundi ya pesa hapa, pasipo na shaka moja kwa moja hii ni pesa ambayo inaenda katika pato la serikali. Namuona hapa Mwigulu Nchemba, lakini pia naona baadhi ya viongozi wa benki hii ya NMB katika sherehe ambazo ziliweza kufanyika jana pale katika ukumbi wa Mlimani City. Na habari hii inasema kumekucha vigogo mashirika ya umma, kumekucha vigogo mashirika ya umma. Rais Samia atangaza kuwafuta kazi wasiozalisha faida. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mauaji dada bilionea Msuya, lakini pia gari linaloshushwa la tepelekwa mahakamani, gari linalohusishwa lapelekwa mahakamani. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili nasema polisi waonya waliopanga kuandamana sakata la bandari. Polisi waonya waliopanga kuandamana sakata la bandari. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Zitto aibua maneno kwenye dosari ya bajeti ya 2023/24. Zitto Zuberi Kabwe aibua maneno yenye dosari katika bajeti ya mwaka 2023/24. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika kilichompata mke aliye na dharau kwa wakwe ndugu, kinachompata mke aliye na dharau kwa wakwe na ndugu. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika adaiwa kujiua kwa kuweza kujikata shingo akitumia mashine ambao, adaiwa kujiua kwa kuweza kujikata shingo akitumia mashine ambao. Kama unavyoona habari picha hapo, kuna habari picha hapo ikionyesha limsumeno likubwa ambalo huwa likitumika katika kuweza kuchana mbao, na kuna binadamu mmoja ambaye tayari amekwisha kuondoa maisha yake kwa kuweza kutumia huo msumeno ambao kuweza kujua. Katika ukurasa 23 ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuripotiwa na kuweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Tanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo Mwigulu Nchemba na baadhi ya viongozi wa benki ya NMB katika sherehe za kuweza kusherehekea miaka kadhaa ya benki hii ya NMB, katika sherehe ambazo ziliweza kufanyika katika ukumbi wa Mlimani City hapo jana. Na habari hii inasema mkataba Tanzania Dubai unalindwa na sheria za kimataifa na za uwekezaji. Mkataba wa Tanzania na Dubai unalindwa na sheria za kimataifa za uwekezaji. Wa Tanzania watolewa hofu kwamba hakuna mkataba mbovu, lakini pia wakili wa uwekezaji asema umuhimu wa kuweza kuhakikisha mwekezaji analeta teknolojia, lakini ajira, chuo kusomesha vijana pamoja na viwanda. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Uzalendo Kwanza ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini habari nyingine kutoka gazeti hili inasema serikali ya saini mkataba 7 yenye thamani ya trilioni 3.7. Serikali ya saini mikataba 7 yenye thamani ya trilioni 7.7, 3.7 katika ukurasa 3 na gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine kutoka gazeti hili Serikali leo yatoa maagizo kwa viongozi kuweza kujituma kunako vyeo vyao, lakini pia nafasi ambazo wameweza kuchaguliwa. Lakini pia habari nyingine kutoka gazeti hili inasema Samatta leo tunapambana kuweza kufuzu AFCON mwaka 2023 na TNGP wanawake wakumbukwe kwenye nafasi za uongozi. TNGP wasema wanawake waweze kukumbukwa katika nafasi za uongozi. Katika ukurasa 21 ukurasa 9 wa gazeti la Taifa Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ambayo imeweza kuoneshwa kwa ukubwa kabisa kunako gazeti hili la Habari Leo. Habari hii kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Mwigulu Nchemba, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na baadhi ya viongozi wa benki ya NMB hapo jana katika hafla ya sherehe ambazo ziliweza kufanyika pale katika ukumbi wa Mlimani City. Na habari hii inasema mashirika yasiyo na tija kikangoni, mashirika yasiyo na tija kikangoni. Rais Samia ataka yasiyotengeneza faida yapishe, aipongeza apokea na kuweza kuipongeza NMB kwa kuweza kutoa gawio la shilingi bilioni 45 kutoka NMB. Katika ukurasa 9, ukurasa 3 pamoja na ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wabunge da waelimisha uwekezaji wa bandari, wabunge da waelimisha uwekezaji bandarini. Katika habari ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine kutoka gazeti hili linasema CCM yashusha wanaothamini SGR kukwama. CCM yashushua wanaotamani SGR kuweza kukwama. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Utaratibu mpya ajira kwa walimu watangazwa sasa kufanya mtihani kabla ya kusajiliwa. Utaratibu mpya ajira kwa walimu watangazwa sasa kufanya mtihani kabla ya kuweza kuajiriwa. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika aliyeua wa mama kwa Wakambo kunyongwa hadi kufa. Aliyeua mama Wakambo kunyongwa hadi kufa. Katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jaji akiri hali ngumu maadili sekta ya umma. Jaji akiri hali ngumu maadili sekta ya umma. Katika ukurasa wa 9 na ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mzalendo, habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kuangaziwa kwa ukubwa kutoka gazeti hili la Mzalendo. Kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Waziri Mwigulu Nchemba na baadhi ya viongozi wa benki NMB katika sherehe ambazo ziliweza kufanyika hapo jana. Lakini pia habari hii inasema fumua fumua ya Rais Samia katika mashirika ambayo haingizi faida. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema CCM ya mwaga ambulance kila kona. CCM ya mwaga ambulance kila kona. Lakini pia kuna mauaji ya wanafunzi ya washtua Waganda, mauaji ya wanafunzi 41 ya washitua Waganda. Muro aipigia marufuku maandamano ya kesho. Kamanda Murio aipiga marufuku maandamano ya hapo kesho. Na nguzo tano gumzo za bajeti mwaka 2023/24 katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mzalendo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mzalendo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti La Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia apokea gawio la shilingi bilioni 4, bilioni 45.5 kutoka NMB. Rais Samia apokea gawio la pesa ya shilingi bilioni 45.5 kutoka benki ya NMB. Ireland yaunga mkono juhudi za Rais Samia. Lakini pia kuna miradi ya kilimo ikamilike kabla ya Agosti. Chongolo atoa maagizo polisi wakamata zaidi ya mifugo 300 iliyoibiwa. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika Stars kuzika ama kusafirisha leo. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Zanzibar Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo katika magazeti mengine ambako inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa yupo na Mwigulu Nchemba, lakini pia yupo na baadhi ya viongozi wa NMB katika hafla ambayo iliweza kufanyika hapo jana katika ukumbi wa Mlimani City katika kuweza kusherehekea miaka kadhaa ya benki hiyo. Na habari hii inasema Dr. Samia kuyafyeka mashirika mzigo. Dr. Samia kuyafyeka mashirika mzigo. Tathmini ya pili ya msajili yaendelea, apokea gawio la shilingi bilioni 45.5 kutoka benki ya NMB. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Zanzibar Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo linaandika sheria ya mtoto mbioni kurekebishwa, sheria ya mtoto mbioni kuweza kurekebishwa. Lakini Zanzibar kupokea watalii 713,053. Zanzibar kupokea watalii wapya ambao ni 713,053. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Zanzibar Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mzuri afunguka hamasa unywaji maziwa Zanzibar ni ndogo. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili nasema mpya kuweza kuibuka kutoka utekelezaji wa miradi ya serikali. Wale ambao wanapinga miradi mipya ya serikali kuweza kushushuliwa. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Zanzibar Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbushe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa kutoka channel ya Sanga TV. Jina langu naitwa Martin Sanga, baba paroko, sauti ya mamlaka, sauti ya busara. Mpaka wakati mwingine, sina la ziada. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.